Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, tunashukuru tumeweza kukusanyika tena kwa mara nyingine, na lengo haswa ya kikao kama hiki ni kukaa na shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Muhammad Swalihu katika ajenda ya takdimi shukur na mengi ambayo tutakuwa tunapata kutoka kwake juu ya safari hii ambayo inaanza sasa. Yale yaliyopita yote ni matangulizi, lakini safari haswa ni hii ya kuhakikisha harakati za ujenzi zitaanza vipi na kuweka majiwe ya msingi na kufaulisha ajenda ya kusimamisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ningechukua nafasi kama hii kuwakaribisha tena, tuko sote timu mzima, na ningeanza na mzee wangu mzee Omar Sharif aweze kuzungumza machache katika ajenda hii ya kutoa shukurani zetu za dhati kwa shekhe letu mzee wetu Sheikh Muhammad Swalihu, kisha tutampatia mzee wetu Sheikh Adam kwa mukhtasar, na niaba kwa watu wa Ndau Sheikh Muhammad Ali Abud nani chief hapa yuko hapa atatoa shukurani zake na sisi wengine tutachangia. Karibu mzee Omar.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa sisi kama kamati andalizi katika mchango wetu ambao uliofanyika juzi. Tunataka kutoa shukrani kubwa, shukrani kubwa, shukrani kubwa kwa wote waliochangia katika huu msikiti wa Ndau na hususa mzee wetu Mwenyezi Mungu amuhifadhi Muhammad Swalihu kwa kuweza kutumia wakati wake na uzee wake kuweza kuja katika mchango huu. Na pia vile vile tunataka kutoa shukrani kubwa kwa kila aliyechangia hapa na pale. Alhamdulillah, kina shekhe letu Adam, mzee wetu Adam Kombo, pamoja na wote ambao waliweza kuchangia. Shukran kubwa. Mwenyezi Mungu atajazia, atajalia ziwe katika hasanati zetu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho kiko nataka kuongezea kuwa mimi si mwanandao, lakini natamani na mimi niwe pia ni mwanandao. Kwa hivyo, lakini niko na hadhari kubwa na watu wa Ndau kwa mambo yao ambao wanayafanya. Inshallah Mungu ajalie na sisi tupate wivu kuweza kuyafanya mambo haya ambao wanayafanya wao inshallah.
Amin, amin.
Kitu ambacho kiko kingine ni kuwa sasa imefika ni wakati wa kazi ni sasa ya kuweza kufanya mambo ambao watu wametupatia majukumu ya kuweza kufanya mambo kama haya. Haya ni majukumu mazito kwa hakika, ambao tunataka tuwe wazi, very transparent, kwa sababu ni dhima juu yetu kulichukua hili jukumu, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe watu wa uwazi, na inshallah tutaweza kulitekeleza inshallah.
Inshallah.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Mzee wetu Adam amemwachia nafasi yake al-Akh Mamun aweze kutanguliza shukurani zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kushukuru wote ambao tumekuja hapa ili kumpa shukrani kubwa mzee wetu shekhe letu Sheikh Muhammad Saleh kwa yale yote ambao alitufanyia, kwa sababu alishajihisha sana mipango yetu, ndio sababu kubwa tukafaulu. Mungu atakuhifadhi na Mungu atakulinda inshallah, na tunakutarajia kwa mengi tu inshallah katika hili habari. Mwenyezi Mungu akipenda uwe na sisi mwanzo mpaka mwisho, na si mwisho na mambo mengine yote andao inshallah. Sina mengi, alhamdulillah.
Al-Akh Muhammad Abud kwa niaba ya watu wa Ndau wote kwa jumla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Mimi kwa niaba ya watu wa Ndau, watu wote wa Ndau, mimi niko Ndau, ndiye msimamizi pale upande msikiti.
Kwa mambo mengi sana, na namshukuru ndugu yetu Ustadh Muhammad Swalihu kwa sababu amefanya si mgeni, ni kwake, kwa mwalimu wake. Namshukuru kwa vile alivyojitolea. Tulimpatia nafasi ndogo kwa sababu tulitelewa kumwalika, lakini zile siku mbili alifanya kazi ya kutosha na akachikia mwicho wetu. Tulipokwenda nyumbani akatupokea kwa mikono kumi, japo kwa tulichelewa, na akatwambia kwa kuwa madamu hili jambo la Ndau, mimi mwalimu wangu Mwalimu Abudi nimepitia kwa Mwalimu Abudi na Mwalimu Bana, kwa hivyo hili jambo vovote mimi nitalifanya. Na tumeona ule utendakazi wake pamoja na ndugu yetu Ahmad Muhammad, ambao kwamba wote hawa ni wandao na wamefanya juhudi kubwa. Na tunamshukuru pia watoto wa ndugu yetu Fadhluni, wote hawa walipitia hapo hapo kwa Mwalimu Abudi na Mwalimu Bana na hapo hapo msikitini, na shughuli zao wote, msingi wao wote ulitoka hapo Ndau. Kwa hivyo tunawashukuru, Mwenyezi Mungu atawalipa ndugu zetu watoto wa Fadhluni. Hakuna mtu ambao kwamba atawasia wakati huu na mtu aweze kutekeleza ule wasia, lakini tumewaona ni watoto ambao kwamba wameamua kwa mambo ya kidini na wameamua kuchangia msikiti wao na wameamua kushika mwito wa mzee wao, na hatutawaata kwa jambo lolote. Lazima sisi tukiwa na jambo lolote tutawakumbusha. Tunamshukuru pia ndugu yetu Adamu, alipitia hapo hapo katika kitengo hicho hicho waliopitia hao, ambao kwamba yeye ni mwanafunzi alisomea hapo na amechanga hili ni kwao Ndau na ni jambo lake, kula alofanya alifanya ni lake. Na ndugu zetu ambao kwamba waloshirikiana na wao wakahimili, ambao kwamba si wa Ndau lakini walifanya hili jambo kwa ajili ya Mungu, wote tunawashukuru. Tunawashukuru kamati ya Mombasa ambao kwamba ni wanawake, juhudi walofanya, wamefanya juhudi kubwa na wametupa moyo mkubwa sana, na hili haliyamalizika, tunataka waende hivyo hivyo kwa sababu haya ni mambo ya Mungu na ni mambo yenye kuwasaidia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawashukuru watu wote. Hizi salamu zangu natoa kwa watu wa Ndau, ujumbe wao wamenipa mimi niwafikishie, kwa sababu mwanashukuriwa watu wote kwa niaba ya watu wa Ndau yale ambayo kwamba waliotimiza ndiye ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran Chief kwa maneno yako. Ningechukua nafasi hii kumpatia la akha Muhammad Madi na yeye aweze kutoa shukurani kwa shekhe letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujumuisha hapa na lile lengo letu Allah subhanahu wa ta'ala tukajalia likafanikisha, na shukrani zishatolewa kwa Sheikh wetu Muhammad Saleh. Kwa hakika tangu kwanza tukitanguliza na yeye, tuliwahi kuzungumza naye kwanza kwa njia ya simu, alituitikia moja kwa moja katika mwito wetu na akasema hili ni langu, yeye mwenyewe kwanza akatuambia hili ni langu, na tulipomfikishia ule ujumbe kisawasawa, akaanza kuisambaza mbele yangu mimi kwa marafiki na kwa wanafunzi wake ambao walioko hapa na walioko nje ya nchi, ambao wako Europe, walioko Arabuni, walioko Amerika, Canada, wote akawafikishia. Naam, akawafikishia ujumbe. Alhamdulillah, tumefanikisha na tumemuona mwenyewe Sheikh mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, au Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia moyo wake uko na sisi kisawa sawa, na mimi wakati wote tulikuwa tuko pamoja, tunazungumza kila wakati, tukisha yeye pia akitushajisha sisi kwa sababu hili jambo liwe, na alhamdulillah bifadhi min Allah tawfiki limekuwa. Na vile vile watoto wake walikuwa tukifuatana tukipanga watoto wake ambao ni mtoto wetu Nana, mtoto wake tulipomuingizia katika mambo hayo tukamwambia tunataka mambo ya kileo, akatupeleka mashallah kisawa sawa, na akatuambia tuko pamoja na kila kitu, akajitolea kwa kila kitu. Vile vile tunawashukuru Ndugu zetu waliobakia wote waliotajwa washatajwa, Sheikh Adam, lakini nataka kuzungumza wale ndugu zetu ambao tuko pamoja siku zote. Kwanza Ustadh Ahmad Lali, Sheikh Adam, Sheikh Madi, Sheikh Ahmad Zuberi, Sheikh Umar Abudi, ambao ni sisi kamati ya wanaume ambao haya mambo yote tulikuwa tukiyapanga pamoja. Kina chifu akija hapa huwa tuko pamoja, Mamuni, Umar Liwali, hawa ni watu ambao wote tulikuwa pamoja tukifuatana kutoka mwanzo mpaka mwisho, na leo alhamdulillah tumefanikisha. Ali Muhammad Saleh yeye maadhur kidogo kazini hakuweza kuja. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah, tunashukuru sana watu wote, na kwa upande wa wanawake wote ambao tumeshirikiana tumefanikisha hili jambo, na tunaomba tushikane hivi hivi, mambo yote yatakayokuja ya mbele, mambo yote yatakayokuja ya mbele ya dini ya kijamii la ndao na sinokuwa ndao, sisi tutakuwa tutashirikiana pamoja inshallah kwa jambo lolote. Kwa hivyo hadha, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru mazungumzo ya Sheikh Muhammad. Na sasa tunaingia katika sehemu nyingine kuweza kutoa shukurani za dhati kwa dada zetu kwa kamati zao zote kushirikiana na sisi katika jambo hili adhim. Kwanza kabisa ningependa kutambua dada zetu ambao walisimama imara kualika ndani ya Mombasa hii. Walichukua nafasi kualika kila sehemu, wakawa wanazunguka kutoa barua zao, na kama tulivyoshuhudia idadi ilikuwa mzuri sana ya wale ambao wamehudhuria. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru dada yetu Umi Ali Musa. Yeye alikuwa ni mmoja katika wale ambao wanazunguka kila siku kutoa barua kwa walishi mbalimbali. Dada yetu Mwanaisha Shakue, dada yetu Daktari Nyashe, na vile vile wakiongozwa na dada yetu mkubwa Fatma Maalim Abud na Bahia Omar Mahfudh. Na vile vile tungependa kutoa shukurani viongozi wa kamati ya Mombasa, Dr. Shadia, na vile vile Nahya Kame, na kwa upande wa Lamu Ramla Muhammad, na upande wa Malindi Hadija Fadhili na wenzake. Vile vile tungependa kutoa shukurani zetu kwa timu ambayo ilitoka Ndao, dada zetu Fatma Athmani, Mwanahaja na wengineo wote ambao walifuatana na wao kuja kuwakilisha dada zao kutoka kisiwani Ndao. Leo ni siku ya kutoa shukurani, na nafasi kama hii ningempatia sasa mzee wetu shekhe letu Muhammad Swalihu aweze kuzungumza machache na vile vile atupe nasaha juu ya safari hii adhim ambayo inaelekea kuanzisha ujenzi wa msikiti. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika ndugu zangu, tukiwa sote tuko katika nia moja ya kulisukuma gurudumu hili la msikiti wetu ambao hauko hivi sasa, twataka uweko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa jambo hili, ndugu yangu aliponipigia simu Sheikh Ahmad, nikamwambia mimi naja Mombasa, usije Mombasa, mimi naja Mombasa. Mwaka jana nikaja Mombasa na alhamdulillah nikawa na amana fulani, imekaa kwangu siku nyingi ndansikiti, lakini siavona mahala pa kuipeka. Kumbe Mungu amejalia niipeke ndau.
Alhamdulillah.
Amana hiyo kwanza kombe Hamadi haya 60,000 hizi itie katika kaunti yetu ya madarasa ya msikiti. Mwaka jana, sijui ilikuwa mwezi wangapi Ahmad ajua.
Kwa jana.
Mwaka jana pale New People Hotel.
Nipe
60,000 kwamba hizi bismillah, mimi naanza na hizi na alhamdulillah. Si kwamba hivi sasa tumemaliza mchango, hatujamaliza mchango ndugu zangu, tujue hatujamaliza mchango.
Ndio.
Kumaliza mchango mpaka tuone msikiti huswaliwa na husomeshwa.
Ndio.
Naam, ndio kumaliza mchango wetu. Kwa hivyo tuweni imara. Mjomba Madimadi ndiye mtu siku zote nisukuma, siku zote nipiga simu, na Sheikh Ahmad nipiga simu katika meeting kila mara wakizungumza na watu wote mimi, lakini Mjomba Madimadi ndiye kila mara nihimiza, kila mara nihimiza, kila mara nihimiza. Alhamdulillah. Kama jambo usio na wasiwasi, sisi tuko pamoja, sisi ni watu wa Ndau, lazima yambo la Ndau isikuinde ya Ndau, lazima tusimame na Ndau ndio tutafanikiwa katika mafanikio yetu. Nama ni hivyo, mimi sibagui katika masala ya Ndau. Alhamdulillah, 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 sibagui. Kuna wakati nilipeka miswafu mingi pale kwa Madifumo, akamwambia katangaza katika hafla ya madrasa kwamba Madifumo na kuomba sitaki mwana wa Ndau yoyote anunue mswahafu.
Sasa
Miswahafu iko na ikisha na mbie mkwache mingine. Sitaki mwana wa Ndau yoyote, sio madarasa hiyo la hiyo wala hiyo wala yoyote, mwana wa Ndau anunue mswahafu, madam mswahafu tunao, itoe miswahafu. Kama atia Madifumo jukumu kama hili, na mpaka sasa alhamdulillah, mpaka sasa miswahafu tukipata inshallah tutasukuma Ndau, sukuma paki ya hii Mkokoni, Kiunga, tutapeleka kila mahali alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba kitu kimoja tu, tusimameni imara, tusimameni imara. Kwa hivyo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Lakini tusimameni na Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hili ni jambo kubwa Ndau. Watu wasema Ndau ni msikiti gani kujengwa milioni 30 kwa naam, hata milioni 50 za kujenga sisi, hata 30 tutajenga. Kwa hivyo insha Allah taala tuweni kitu kimoya, na likitokea lolote la Ndau jamani, tushikamaneni tafadhalini. Hili ndio nilipiga mimi, tushikamaneni. Sikia mzee mjomba wangu Bakari Kombo juzi maneno alionena nami kaongeza katiti kwa mambo aliyoweka Ndau. Alikuwa ni hatari sana aliyoweka Ndau, sio?
ndio
Ilikuwa ni hatari kubwa sana, lakini leo alhamdulillah makhtibu huku kwenda huku, khatibu huku, imamu huku, swalisha huku. Kwa hivyo ndugu zangu, wasia wangu, tushikamaneni, tuwateni mambo ya fitina fitina, na kidudu mtu yoyote hata ya kutia fitina, mwambie twende ukaseme mbele ya kamati, ndio ukaseme, utamkomesha.
kabisa, ndio ndio
Lakini tukisikia la huu, tukisikia la huu, tutafeli, tutafeli, tutafeli.
kabisa.
Tuweni kitu kimoya, watadhhaba rihukum, zitaondoka nguvu zetu. Kwa hivyo tuweni kitu kimoya na Allah atakuwa na sisi. Man kana ma Allahi kana Allahu maahu. Nasi inshallah tuko pamoja na Allah na ndugu zetu wote na marafiki wetu wote na wanafunzi wetu wote na kila atutakaye, sisi tuko na yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ni furaha hii ambayo Sheikh Muhammad ametueleza, na ni kweli wakati tulipoanzisha michango ya msikiti kupitia simu, Sheikh alipokuja Mombasa nikamwonyesha ile juhudi ambazo zinafanyika katika kila wiki katika ukumbi. Kwa furaha zake pale pale akasema mimi na mchango ndio huo ambao umeueleza. Akatoa cheki yake akaandika 60,000 na tukaingiza kwa bank naye ili atabaru kama wenzake wote ambao waliotangulia. Alhamdulillah, kilikuwa ni chanzo kikubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia katika hali kama hii. Nia yetu mimi Sheikh Muhammad kwa niaba wenzangu, hilo ndilo ambalo tuko nalo kwa sasa, kwamba ndau yetu inshallah tuweza kuwa na ushikano na yale mambo yote ya khairi tuwe pamoja, na zile ikhtilafu ndogo ndogo biidhnillah Mwenyezi Mungu atazisafisha tukiwa tunashikana. Kwa hiyo hii timu unaiona hapa imeshikana kwa moyo kunjufu, moyo wa ikhlas, tutarekebisha. Na wale ambao wako kule ambao wana taksiri ndogo ndogo, kwa ushikamano ulioko ndani ya miji, tunaona kina mama walivyoshikana wa kike na sisi tulivyoshikana, inshallah yale yote yatakuwa ni sawa inshallah. Fursa hii ya mwisho ningependa mzee wetu Adam ahitimishe hii kikao kwa katika mazungumzo.
Nite.
Maliza. Maliza. Usikimbie katika mazungumzo. Njoo simame kwa hapa kwangu.
Tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna furaha kubwa sana kukutana hapa leo katika sherehe hii ndogo ya kujipongeza
Shai mwambie. Shai.
na kumpongeza Sheikh letu Muhammad Saleh pamoja na sharifu wetu Sharifu Omar wa Istiqama Istiqama imekuwa istiqama ya kweli. Mashaallah, tumeanza mambo yote tukiwa istiqama na tutamaliza mambo yote inshallah tukiwa na istiqama inshallah. Tuna furaha kubwa sana hapa katika mambo haya tuliyofanya. Kwa hivyo leo tuko hapa katika kupongezana tu na kumshukuru Sheikh letu Sheikh Muhammad Saleh, inshallah Mungu ampe afya, atuwekee Sheikh letu inshallah, tuwe naye pamoja katika mambo yetu yote inshallah.
Amin. Amin.
Sina mengi ya kuzungumza, ila nawashukuru na kamati yetu yote tuliokuwa nao katika mbio hizi za kwenda mbio katika mambo yetu ya harambee. Hasa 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 nimshukuru sana ustadhi, pia ustadhi wetu Ustadhi Ahmad Lali pamoja na ndugu yake Muhammad Lali, Omar Abud, Muhammad Madi, Muhammad Bwanaiza na ndugu zake pamoja na Ustadhi Madi Ali. Hawa vijana sisi tushafika mahala pa kusema sasa tuwape majukumu wao, tukiwa kama wazee kina Umar Liwali, Omar Muhammad Liwali pamoja, mashallah wako mstari mbele katika mambo haya. Kwa hivyo tunataka tuwaachie masukani hawa vijana waendeshe mambo yetu haya sasa, pamoja na Maamun. Sisi hapa tushafika mahala tuwaambie vijana sasa, nendeni na sisi tuko nyuma yenu inshallah. Mungu atawapa afya, awape takwa, waendeshe mambo pamoja inshallah.
Amin.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ikiwa sisi watu wa Ndau tutakuwa na mwelekeo mmoja katika mambo yetu, hawa vijana ambao wametajwa hapa mbele yenu na wale ambao pengine hawako hapa karibu, tutakuwa tunaweza kuwatumia, tunaweza kushinda hata miji mikubwa katika matokeo. Lakini tuweni na umoja, umoja ambao hauvundani nguvu. Inshallah taala tutafaulu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho mpatia treasurer wetu wa msikiti aweze kuzungumza machache na atutilie dua ya mwisho kwa munasaba wa kikao hiki. Ustadh Madi.
Asalamu alaykum. Mimi nishazungumza lakini nimesahau, nishazungumza, najua nishazungumza. Kuna kitu cha muhimu ambacho tumekisahau ambacho watu takriban sasa dunia nzima wanakizungumza, kitu hicho ambacho kimefanya hii rihla yetu ikafana, ni hawa ndugu zetu wa Auto Media, kutoka kwanza katika Sheikh Yusuf Abdi na Ustadh Abud na Somo. Hawa mashallah, hii mpaka watu wote wazungumza mipangilio ile mliipanga kisampuli gani, kwa sababu haya ndio mambo kileo na mliyafanya mambo hivi sasa hivi watu wote wanataka kuiga vile tulivyofanya sisi. Haya mambo yote tuliokwenda alhamdulillah kuingia na hawa, tuwashukuru sana hawa ndugu zetu waliojitolea kwa moyo. Somo huyu Ustadh Abud na Sheikh KQ, Sheikh Yusuf Abdi, tuwashukuru sana kwa vile walikuwa na sisi bega kwa bega na mpaka jambo hili limefika. Kwa hivyo inshallah shukrani ziwafikie ndugu zetu hawa.
Ndugu zangu tulioko hapa, tushukuru kwa ukarimu tulionao mliotufanyia na kutukaribisha vizuri, lakini nina suala kidogo yanipa shida mimi, nataka kuiva kihakika yake, tafadhalini munijibu bila ya chochote. Hiki chakula tulichokula hia sasa, hii chai tulokunywa muda huu hapa kwenye hii hoteli gani?
Jambo.
Jambo Coast. Chakula hichi ni katika hisabu asinte za msikiti tulizochanga, takujibiwa kinaganaga, tafadhalini.
Swala hili litajibiwa na mweka hazina wetu inshallah Ustadh Madi.
Haina haja.
Bismillah. Suala zuri kutoka kwa ustadhi wetu ambaye kwamba ndiye aliyekuwa rais wa harambee yetu ya juzi. Bila shaka kama mweka hazina wa msikiti, kuanzia tuchukue madaraka ya msikiti kutoka kwa mzee wetu almarhum Mzee Manadhiri mpaka leo hakuna pesa ya msikiti ambayo kwamba imetoka, bali pesa inayoingia inaingia, hakuna inayotoka. Na kinachotakikana cha msikitini, mfano kutoka maspika, ukarabati wa jabia, jambo lolote, sisi kwa sisi kamati watu washikana na wale failul khairat. Pia kadhalika kama juzi tulikuwa kwa Istikama, ndugu yetu Sheikh Omar Sharif wa Istikama, kile kikao na ulishaji wa vile vyakula vilitokana na yeye.
Kama ile harambee iliyofanyika kadhalika juzi ilikuwa ni mifuko yetu sisi wenyewe. Kadhalika likitokea la kutembea hapa na pale Malindi wapi, ni mzee wetu mzee Adamu kama trustee wasimamia. Na safari ya ndau kadhalika ni sisi wenyewe. Kwa hivyo mambo yote ambayo kwamba shekhe letu ambaye kwamba umeuliza swala zuri, hakuna pesa ya msikiti hata ndururu inaotoka, bali inaoingia inaingia, hakuna kinachotoka. Kwa hivyo wale wasikilizaji na watazamaji mujue kwamba pesa ya msikiti ni pesa ya Mwenyezi Mungu, lazima tuihifadhi na kuilinda vile inavyotakikana, kwa sababu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuulizwa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikiongeza swali alizungumza ndugu yangu Ustadh Madi ni kuwa kamati yetu yote iko wazi kwa kila hesabu ambazo zilioko katika account, na mwanadamu yeyote walkamalu lillah, ikiwa ataka uhakika atutembelee, tutamuonesha statement yetu ya bank kutoka pale tulipoanzia mpaka tulipofikia. Hakuna athari ya shilingi hata moja ilitolewa katika akaunti ya msikiti, kwa sababu tulikuwa tunawekeza kwa lengo hili ambalo tunaanza kuanzia sasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Basi namalizia, ikiwa ndugu zetu mambo ni haya mliosikia kutoka kwa Madi mshika hazina na bwana Mahmud Lali, ni haya mliosikia.
Naam.
Subo subo, takbir takbir takbir, inshallah tumefaulu.
Alhamdulillah, mingi yamezungumzwa na kikao hiki ni kikao cha kuregesha shukurani. Kwanza tuanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki kuweza kufaulu katika hili jambo letu. Pili, tutatoa shukurani kwa kiongozi ambaye kwamba ni shekhe letu Ustadhi Muhammad Swalihu ambaye kwamba ndiye imam wa Jamia Moscow. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, na juhudi ya kamati na kila aliyechanga kwa pesa na kila aliyechanga ima kwa dua, na tuwapongeza ulimwengu mzima ambao kwamba ulioshiriki katika hili jambo, na kadhalika vyombo vya habari vilichangia pakubwa sana. Tuwapongeza kwa upande wa mamama, upande wa wanaume hasatan, na kamati kuu ambayo kwamba ilioshiriki katika haya mambo kwenda mbio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umoja huo huo na atupe taufiki na tuhifadhi kwa mambo ambayo kwamba ya hasadi na mengineyo. Turegesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atudumishe nalo jambo kama hili mpaka mwisho wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma jama'ana hadha jama'atan marhuma wa ja'al tafarruqa min ba'di mu'ayyadan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif. Ya latif ultuf bina fima jat min maqadir wa yuhawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.